Bila shaka uteuzi huu wa rais wa heshima wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na mwekezaji Mo Dewji kwa bodi mpya ya wakurugenzi ikiongozwa na Crescentius Magori, ni dhahiri kwamba inafikisha ujumbe mmoja tu kwamba Simba imedhamiria kwa msimu ujao 2025-26 sio tu kufanya vizuri katika michuano ya ndani, lakini pia katika michuano ya kimataifa, lakini vile vile kuhakikisha kwamba Simba hii kwa timu inayomhusisha Crescentius Magori kama mwenyekiti wa bodi, lakini pia wajumbe wengine walioteuliwa na Mo Dewji katika orodha akitumia mamlaka yake kama mwekezaji na rais wa heshima wa klabu hiyo, ni dhahiri kwamba pia Simba imepania sasa kuipigisha breki, kuisimamisha Yanga watani zao wa jadi katika mechi zinazowakutanisha baina yao katika mechi za dabi ya Kariakoo ambazo katika mechi tano mfululizo zilizopita Simba wamejikuta wakipoteza. Lakini sasa chini ya wenyekiti wa Crescentius Magori, mwana Simba kindakindaki, mzoefu wa mpira wa miguu nchini, ni dhahiri kwamba sasa Simba inahakikisha kwamba imepania kwa dhati kwenda kufanya mabadiliko makubwa kwenye matokeo yao ya ndani na pia ya kimataifa. Magori ana uzoefu mkubwa na ndiye aliyeteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi. Ikumbukwe Crescentius Magori amewahi kuwa CEO wa Wekundu wa Msimbazi Simba na mara kadhaa amewahi kuwa mshauri wa mwekezaji na rais wa heshima wa Simba Mo Dewji. Lakini katika uteuzi huo wa Mo yupo pia Barbara Gonzalez. Huyu amewahi kuwa CEO wa Wekundu wa Msimbazi Simba na klabu hiyo ikapata mafanikio kadhaa kabla kutangaza kujiuzulu kwake Desemba mwaka 2022. Lakini wengine katika orodha hii inaonekana dhahiri kwamba Mo amepania haswa kuona bodi ya wakurugenzi inaendelea kuwa imara, shupavu kuhakikisha Simba inatimiza malengo yake hasa kwa msimu ujao 2025-26 na kuendelea, ni pamoja na kumjumuisha katika bodi hiyo Swedi Mkwabi aliyewahi kuwa mwenyekiti wa klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia yupo mfadhili wa zamani wa klabu hiyo Azim Dewji ambaye naye amerejea kama mjumbe mmojawapo wa bodi ya wakurugenzi. Lakini vile vile yupo Hussein Kita ambaye yeye anaendelea kuwa sehemu ya wajumbe kwa sababu hata katika bodi iliyopita naye alikuwepo. Vile vile yupo Rashid Shangazi ambaye ni mwana Simba kindakindaki na mara kadhaa amekuwa sehemu ya bodi ya wakurugenzi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mwingine ni pamoja na George Ruhango. Huyu pia ni mzoefu, yumo ndani ya bodi hii iliyoteuliwa na Mo Dewji kuhakikisha bila shaka inatimiza malengo makubwa ya klabu hiyo ya mtaa wa Msimbazi jijini Dar es Salaam, ikiwamo kutwaa mataji ya ndani. Kwa maana katika misimu minne iliyopita mfululizo Simba haijatwaa taji la Ligi Kuu Tanzania Bara ambalo limeangukia mikononi mwa watani zao wa jadi Yanga. Simba haijatwaa pia taji la kombe la shirikisho la benki ya CRDB kwa misimu minne mfululizo, na mara zote hizo limetua mikononi mwa watani zao wa jadi Yanga. Lakini pia katika mechi za dabi ya Kariakoo wao Simba dhidi ya watani zao Yanga, mechi tano zilizopita Simba zote imepoteza kwa mfululizo wa kufungwa 5-1 katika mzunguko wa kwanza msimu wa 2023-24, mzunguko wa pili ikafungwa 2-1. Lakini katika mechi ya kuashiria kufunguliwa kuanza kwa msimu mpya 2024-25, mechi ya Ngao ya Jamii Simba na Yanga, Simba wakapoteza kwa bao 1-0. Lakini katika Ligi Kuu Tanzania Bara mechi za mizunguko yote miwili msimu wa 2024-25 Simba ilipoteza bao 1-0 kwa bao la kujifunga la Kevin Kijiri. Lakini mechi ya mzunguko wa pili iliyochezwa Juni 25 kwa Mkapa jijini Dar es Salaam, Simba ikapoteza tena kwa mabao 2-0. Kwa hiyo katika mechi tano zilizopita Simba imepoteza kwa jumla ya mabao 2-11, yenyewe ikifunga mabao mawili wakati ikifungwa 5-1 na wakati ikifungwa 2-1, huku watani zao wa jadi wakifunga mabao matano. Kwa sababu hiyo ujio wa bodi hii mpya chini ya mzoefu Magori na wazoefu wenzake akina Dewji, akina Swedi Mkwabi, akina Barbara, akina Ruhango, akina Hussein Kita, akina Rashid Shangazi na wengineo, ni dhahiri kwamba watashirikiana vyema na viongozi wenzao, lakini pia na benchi lao la ufundi kuhakikisha Wanapindua hii hali ya kufungwa mfululizo katika mechi tano na watani zao wa jadi Yanga, lakini pia wakishindwa kutoa mataji ya ndani kwa misimu minne mfululizo. Kadhalika Simba matarajio ni kuendeleza moto wao katika michuano ya kimataifa. Msimu uliomalizika 2024-25 Simba walifika katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, ambapo walicheza dhidi ya RS Berkane katika mechi mbili za fainali. Kule ugenini Morocco walifungwa 2-2, lakini nyumbani kwenye uwanja New Amaan Complex visiwani Zanzibar mechi ikaisha kwa sare ya 1-1. Matokeo yake Simba wakapoteza kwa jumla ya mabao 3-1. Licha ya kupoteza taji, licha ya kutotoa kombe la shirikisho la CAF, lakini Simba ilionyesha uwezo mkubwa, kiwango cha juu katika michuano hiyo, na hivyo ni dhahiri kwamba bodi hii mpya ikishirikiana na benchi la ufundi na wanachama wao, wapenzi, mashabiki, kuhakikisha kwenye msimu ujao 2025-26 wanapiga hatua mbele zaidi kutoka pale walipoishia. Wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni dhahiri kwamba malengo yatakuwa ni kufika mbali, maana kuanzia msimu wa 2018-19 mara zote kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika Simba huishia hatua ya robo fainali. Kwenye kombe la shirikisho msimu uliomalizika 2024-25 Simba imevunja mwiko kuishia robo fainali kwa kwenda mpaka fainali. Sasa kwenye ligi ya mabingwa matarajio ni kuona bodi hii mpya chini ya Magori ikienda mbali zaidi kwenye ligi ya mabingwa, ikibidi mpaka fainali na ikibidi kutoa ubingwa. Lakini hivi sasa majukumu mengine ya bodi ya wakurugenzi ya Simba katika mchezo wenyewe ambao ndo majukumu mama ya wekundu wa Msimbazi Simba ni kuhakikisha wanadumisha nafasi walionayo kwa ubora barani Afrika. Kwa mujibu wa CAF, Simba hivi sasa ni klabu namba 5 kwa ubora, ikizidiwa tu na Al Ahly ya Misri, Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, Esperance de Tunis ya Tunisia na RS Berkane ya Morocco. Kwa sababu hiyo, Crescentius Magori na wenzake akina Mkwabi, akina Azim Dewji, Hussein Kita, Barbara Ruhango, Rashid Shangazi ni kuhakikisha Simba kuendelea kubaki katika top 5 kipanda zaidi na hivyo kuwa na mwendelezo wa kile ambacho amekuwa akikifanya katika miaka yote. Je, kwa kuanzia dabi ya ngao ya jamii dhidi ya watani wa jadi Yanga inayotarajiwa kuchezwa Septemba 16, bodi hii ya wakurugenzi ikiwa na benchi la ufundi la kocha Fadlu Davids ambaye amewezeshwa kupata wachezaji kadhaa nyota akiwemo mshambuliaji wa kimataifa kutoka Ghana Jonathan Sowah, kiungo wa kimataifa kutoka Afrika Kusini Neo Maema, kiungo kutoka Kenya Mohamed Bajaber, kiungo Alassane Maodo Kante kutoka katika klabu ya CA Bizertin ya Tunisia na nyota wengine kadhaa ambao Simba imewasajili kwa ajili ya msimu ujao 2025-26. Je, wataizuia Yanga ambao ni watani zao wa jadi kupata ushindi wa 6 mfululizo na badala yake wao kupindua meza kwa kushinda katika mechi hiyo? Na vipi kuhusu mataji Ligi Kuu Tanzania Bara na kombe la shirikisho la benki ya CRDB kwa msimu ujao 2025-26 na CAF, je, itakuwa vipi? Yote ni swala la kusubiri, lakini hakika uteuzi huu wa Mo ambao mwenyewe ameeleza kwamba umezingatia ukweli kuwa yeye anakosa muda wa kutosha, na hivyo amewateua watu ambao akiwamo Magori kama mwenyekiti wa bodi kuwa karibu zaidi na timu na hatimaye kuiwezesha kutimiza malengo yake ikiwemo kufanya vizuri katika michuano ya Afrika. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.